Hello my good people, how are you? It's early in the morning. I've decided to make this video very early in the morning before I go to work. And the thing I want us to talk about, tulisema hatutaacha kusaidiana ama hatutaacha kuongelesha wenzetu wenye wako in Gulf country. 'Cause this thing we are talking it every day, kila siku tunaongea, kila siku tunaongea, lakini bado kunaonekana kuna wale watu, tunaweza sema tu wale watu ni vichwa ngumu. There is this issue happened just the other day in a deportation center in Saudi Arabia. Siku hizi si kama vile kulikuwa kitambo. Kitambo tulikuwa watu walikuwa wanapelekwa deportation. After kupelekwa deportation, munaenda pale munangojea mpaka ile time yenye itafika ni yenyu ya kupelekwa nyumbani. But this time round, in case uende deportation ukiwa either ukiwa mgonjwa ama ukiwa na shida, utajulikana. Sababu wametake step kukuwa msichana wakifika pale, kuna ile kupimwa, unaenda unapimwa magonjwa yote. And so just the other day it happened, watu in deportation wakaanza kupimwa na kukapatikana wa Kenya 73 Kenyans wakiwa HIV positive. And let me tell you my people, ukiangalia the number of people with the HIV in Kenya ni kuincrease ina increase. Na kumbe mnatoka Kenya, mtu anatoka Kenya, I think mkitoka Kenya unapimangwa hiyo ugonjwa yote. So ukienda Gulf, unaendanga Gulf ukiwa mtu clean, ukiwa mtu hana ugonjwa yoyote, yani uko clean. Ati hata kama ni ile kifua, uko na shida ya kifua, utatreatiwa ama utasimamishwa kwenda mpaka wakati utakuwa treated ukuwe clean. Na ukifika kule pia kuna ile medical inaitwa medical kubwa yenye unapelekwa unapimwa hizo ugonjwa zote. Mnafikiria ni kwa nini watu huwa wanapimwa hiyo ugonjwa? Sababu in Gulf country hauwezi chukuliwa ukiwa mgonjwa. Hauwezi chukuliwa ukiwa na hiyo ugonjwa. Sababu ukifika kule in Gulf country kama Saudi, ukifika kule na hiyo ugonjwa, hakuna dawa utapewa. Hawapeanangi hizo dawa. Wenye wanapewa hizo dawa ni wale watu wenyeji wa huko, the nationalities wenye ni wa huko. So ndio wataweza kupewa hizo dawa za HIV. So kama uko mgonjwa direct utarudishwa nyumbani. I think hii miezi mnasikianga the 3 months, the probation 3 months. Hiyo 3 months inakuanga in case uende upimwe ukutwe na ugonjwa ama ukutwe uko na shida yoyote. Hapo utarudishwa nyumbani rahisi sana. So wenye mnaenda kule mnaokota hiyo ugonjwa, ati sababu umeenda umekutana na Nigeria na kona pesa, umeenda ukakutana kule na watu wengine wako na pesa, ukafikiria we ni pesa, yani unakumbuka pesa unajisahau. Unakumbuka pesa, unaona pesa unakosa hadi kukumbuka watoto wako. Yani uko tu ready uache watoto wako wakuwe mayatima. Ladies, hata amfikirii ukifika kule, wale watu hata sijui kama wanajua the protection kama akina condoms. Sijui kama wanajua sababu they think that they are so clean. Na acheni niwaambie, mtu mwenye ako na HIV huwa hajali atalala na wewe aje. So we usipojijali, hapo hakuna mtu wa kukujali. So it's up to you ujijali, it's up to you hata kama umeenda kulala na huyo mtu, mwambie atumie hiyo kitu, atumie protection my people. Angalia sasa, hawa watu 73 wanarudi Kenya. Na wanarudi Kenya wakiwa na hiyo ugonjwa. Hawa watu ni lazima wakuwe wako na maboyfriend, wengine wako na mabwana, mwingine hata anaweza kuwa na date wa brother. Ebu sasa sema aende alale na huyo mtu, aambukize wale watu 73, wapelekee wengine 73. Na sasa ujue huyu mtu sababu anajua ako na ugonjwa, hatalala na mtu mmoja. Sasa kazi yake atakuwa sasa ameanza kuspread.
Alafu mniambie kama Kenya yote usipojijua na usipojielewa watu hawatakuwa na HIV. Kenyan men, wanaume wenye wako Kenya. Hata kama bibi yako ako Gulf, hata kama bibi yako ako majuu, mnafikirianga watu wakienda majuu hawalalangi na watu. It up to you saa hii mjue kuna lalwa, watu wanalala na wao. Only if usipojielewa. So hata kama ni bibi yako, akuwe ni girlfriend yako, ameland Kenya, my friend, enda mpimwe. Usilale na huyo mtu kama hamjamaliza miezi ngapi? Miezi 3. Pimweni. Sababu huyo mtu aliyekuambia ameenda kutafuta pesa, lakini ameenda kukuletea ugonjwa. Akuwa alikuwa amekuachia watoto uangalie watoto, akuletee ugonjwa, au watoto wataangaliwa na nani? Ndio mjue ladies, we are not thinking. Amfikiri. Wewe ulienda tu ni kurukaruka, ni kurukaruka, mnaenda huko nje ati mmekemboi, mnaenda kutafuta pesa. Kumbe hamjaenda kutafuta pesa kwa hizo manyumba, kumbe hamjaenda kufanya kazi, mmeenda umalaya huko nje. Kumbe mnaenda umalaya huko nje. Watu wanafikiria ati hata mtu anaweza kukupigia simu umwambie unaweza kemboi. As from today mimi sitawahi advise mtu wa kemboi. I will never. Sababu mnaona pesa ya rahisi. Hiyo pesa ya rahisi ndio inawaambukiza ugonjwa. Hebu sema ukirudia familia yako ukiwa mgonjwa. Hata kama kila mtu atakufa, hakuna mtu mwenye anajua njia yake ya kukufa. Lakini kuna zingine tunajitafutia sisi wenyewe. Mbona uende Gulf ukasahau uko na familia? Mbona uende Gulf ukasahau uko na mtoto? Mbona unataka kuacha mtoto wako yatima? Lakini anyway, rudi tu uanze kumeza mandawa. Hakuna mtu anajua kesho yake. Lakini wasichana, funikeni miguu. Funikeni hiyo miguu. Wanaume wetu wanaenda na wanarudi wengine bila ugonjwa. In fact, hata Qatar, wale watu wengi naonanga wakirudishwa na hiyo ugonjwa ni wanawake. Sababu wameenda kulala huko na ma-Nigerian, wameenda kulala na ma-Canadian, wameenda kulala na wao wazungu wenye wako huko. Wazungu wamebeba ugonjwa. And that why unakuta so many men these days, wanaume wengi wako we after I want to marry an African lady. Why? Sababu mumejulikana. Wamejulikana mnapenda pesa ya rahisi sana. That why huwezi date mtu mwenye hana pesa, lakini hiyo pesa, my dear, unaendea ugonjwa. Hiyo pesa unaendea ugonjwa. Unanunua ugonjwa bila kujua. So usipokuwa careful, life ni yako. Eh? Hata afadhali ukisikia umeshindwa na kazi, urudi nyumbani uende ujaribu mahali pengine. Eh? Tunashangaa kwa nini watu wanakaa Gulf, mtu anakaa miaka 10, mtu anakaa miaka 15, kumbe mko na kila kitu chenye mnapata huko. Lakini kila kitu kinakuja kinakugeuka, hata ile pesa hautakula kwa amani. Utakula ukimeza mandawa. Utakula ukimeza madawa. Na ukiwa very careful, hata kwa uwezi hado mtoto wako vizuri, sababu unaogopa asiambukizwe na hiyo, asishikwe na hiyo ugonjwa. So my people, let us be very careful. Watu wakuwe very careful. Ukisikia kabisa kabisa huwezi vumilia, rudi nyumbani. Patana na mtu wako Kenya, pimwa, rudi tena. Hautakuwa umezuiliwa kurudi, lakini sasa umefungiwa, hautasafiri mahali pengine popote. Sababu we umeenda Gulf, badala ya kutafuta pesa, umeenda kununua kitu ingine, kitu ingine hata itakucost maisha yako yote, ati hauwezi toka Kenya sasa. Hata kama ulikuwa na big dreams, umeua dreams zako. Hizo dreams zako umeua. Umejilet down we mwenyewe. Ladies in Gulf, makemboys. Hatusemi watu wasikemboi, lakini ukikemboi take care. Tunajua sio wote wambaya. Tunajua sio wote wanaenda huko nje kufanya hiyo kazi, lakini yule mtu mwenye hawezi funika hiyo miguu, Learn kutumia protection. Kama huwezi funika hiyo miguu yako kabisa kabisa. Najua sio wote wabaya, sababu I have so many wenye wako huko nje, na mtu alienda tu akapata nyumba moja na akatulia kwa ile nyumba. Lakini wewe kinyangarika, umeenda ni kuruka hapa, ni kuruka pale, ni kuruka pale, hata ukumbuki watu wako nyumbani, ati na unatuma pesa nyumbani. Pesa ya usherati haijawahi saidia. Kama unajua uko na mmoja ako Kenya anafanyanga hiyo kazi ya usherati, enda umuulize amefanya nini, isipokuwa kukula na kuvaa. Pesa ya usherati haifanyangi kitu. Sasa umepeleka HIV ya Nigerian Kenya, Nigerian HIV, Arabs HIV umepeleka, na unajua they believe that they are so clean. So wewe hata wakikutumia wanajua hakuna kitu chenye unaweza fanya. Na nyinyi ni wajinga, sababu mnaona hao watu ile madawa yenye wanameza, wanamezanga madawa kila siku. Mbona hujiulizi hizi madawa ni za nini? At least ujikinge, at least ujihurumie. Why? Ladies, please love yourself. Acheni kupenda pesa sana. You love money, you forget about yourself. Mnapenda pesa, mnajisahau. Unasahau hiyo mwili haina spare part. Hakuna mahali utatoka tuseme sababu nimepatwa na ugonjwa, let me go for the repair. Ni kumeza, utameza madawa. Poleni sana. Poleni sana, lakini na nyinyi wanaume wenye mko Kenya tunawaimbia siri. Hata kama bibi yako ako Gulf, hata kama una date girlfriend ako Gulf, akifika endeni mpimwe. Pimweni mara tatu. Na hata sio mara tatu, sababu ameshakaa miezi 3 already itajitokeza. Yenye haitokangi mara ya kwanza ni ile mwenye mtu mwenye hajakaa miezi 3. So endeni, enda upimwe. Nunua those kit kama hutaki kwenda hospitali. Afadhali ungetulia kwenu tu, yuaso, ulime, ufue manguo, uwaso na kazi zingine, kuliko kutoka all the way from Kenya unapanda ndege ukiendea ugonjwa. It is so painful. So, so painful. Anyway, thank you so much, my people. For those who have not subscribed to my YouTube channel, continue subscribing, continue sharing these videos so that the people in Kenya and the other people can see and will know what is happening. For the returning subscribers, thank you so much. I love you so much. Thank you. May God bless you. Anyway, tulikuwa tunawaimbia ni uondo tu, hatukuwa na shida. Ni uondo tu, lakini watu wachunge. Watu wachunge sana. Watu wakuwe very much careful. Yes. Watu wapimwe na watu waache kujiuza. Muache kujiuzauza. You are more precious than anything else. Love yourself. Okay, guys. Thank you. Bye. I love you so much.